Sawa, wacha tuyachambue magazeti na tuangalie yaliyoandikwa kwenye magazeti.
Ndio.
Najua yako mengi kweli kweli na hatuweze kukusomea yote, lakini sisi tunaangalia yale makubwa makubwa ambayo tunayo.
Mm. Mhm.
Ukisoma Nipashe kwenye ukurasa wa mbele kabisa bana, wameweka taarifa ya Mbowe na Lissu wageuziwa kibao.
Ehe.
Mgombea wenyekiti adai wamevunja katiba.
Ehe. Du.
Najua wagombea kwa watatu.
Gombea wako watatu.
Sisi tunazungumza wawili.
Mara nyingi sana watu wanawazungumza wawili, wanamzungumza Mbowe.
Inaonekana ndio ushindani mkubwa. Lakini bwana Odero Odero ni mgombea wa wenyekiti wa Chadema.
Hivi. Na yule wa nne vipi yule alijitoa?
Yule alipotea mbali.
Yule bwana nani Mapunda?
Aliunga mkono juhudi.
Kwa hiyo yeye akaamua
Yule alienda kutoa hela yake tu pale ya form. Apate na kapicha kidogo pale.
Kwa hiyo sasa hivi ameunga mkono kwa nani?
Ni mwana Chadema, ni mwanachama. Anasubiria matokeo.
Nakumbuka wakati napiga naye story, nikamuuliza umechukua fomu na vitu kama hivyo, alafu unaunga jitihada, imekuwaje? Moja ya jibu anasema kama asingechukua fomu ingemuia ugumu yeye kuweza kupiga spana kwa wale ambao wanawania ile nafasi. Kwa hiyo anasema Mbowe
Anasema bana, Lissu na Mbowe wamekiuka au wamevunja katiba. Sasa miongoni mwa mambo ambayo Odero Odero ambaye pia ni anaitwa Odero Charles Odero ambaye ni miongoni mwa wale wagombea watatu ambao Chadema imethibitisha kwamba wamechukua fomu ya kugombea urais, anasema vitu wanavyodai Odero kuwa ni ukiukwaji au matakwa ya katiba ni wagombea hao kuwa na wenza katika uchaguzi huo, makundi, kuunda timu, kuanza kampeni kabla ya muda, pamoja na kutangaza kura kinyume cha utaratibu,
Wagombea. Na kitu ambacho hakitakiwi.
akitakiwi kwa mujibu wa taratibu za chama.
Kwani pale ni Mbowe ndo alitaja kwamba anaondoka na mtu fulani, kwamba Lissu pia alitaja anaondoka na mtu fulani, au wale ndo walitaja wao ku
Wale ndo wametaja kwamba wanaondoka na mtu fulani,
what is bad?
lakini wanasema wapo na mtu fulani na wanaanza kumtetea mtu fulani kabla hata kampeni hazijaanza.
Yani si hao waliochukua fomu huku chini ndio wanasema wao wanasimama na nani?
Yaani wewe umechukua fomu ya mwenyekiti, mimi huku nimechukua fomu yangu ya makamu, lakini nasema kwa fomu hii niko upande wa Lupokela na tunamchagua kwa sababu ya hii na hii na hii.
Ndio mimi makamu hasimama na Lupokela.
Jamani wenzangu, tumpambanie huyu mtu.
Juzi wakati anazungumza katibu mkuu, kwani hayo hawajaona?
Si alisema kabisa kwamba kuna uvunjwaji wa katiba, watu wawe makini.
Lakini hajasema taratibu zilivyo, lakini hajasema kuna watu ambao tayari wamevunja
Akasoma kabisa taratibu zilivyo. Hapana, alitumia tu ile lugha ya kidiplomasia kwamba jamani tuwe makini, kuna mambo ambayo hayaruhusiwi. Kwa mfano ile kampeni pia za chini kwa chini, kwa mfano ile kutupiana maneno ya kudhalilishana, alisema kabisa kwamba wapo, na sio mgombea kwa mgombea tu, hata wale mawakala, yani wanaitwa nini, ya wafuasi hawaruhusiwi kufanya hivi
za chini kwa chini na nini. Alisema watu wasi Kwa menajiri hiyo Mbowe na Lissu wamekosa sifa kugombea.
kwa mujibu wa Odero Charles Odero. Kwa hiyo kwa mujibu wa Odero Charles Odero, yeye peke yake mpaka sasa
Kwani ile juzi si ipo hapa, iko wapi? Yeye anasema
anasemaje? Wamevunja katiba hawa watu wawili, Tundu Lissu na mwenyekiti wa sasa Freeman Aikaeli Mbowe, wenyewe wanamuita Mwamba.
kwa hawana sifa.
Anasema hawana sifa.
Kwa hawana sifa.
Kwa mujibu wa Odero Odero, yeye ndiye pekee mwenye sifa hadi sasa.
No.
Chama kipo chini yake. Anakinyakua kirahisi kwa mujibu wake.
Chwap. Kwa sababu yeye ana sifa.
Yeye ana sifa mpaka sasa.
Ila wengine hawana.
Wengine anasema wameshavunja. Tutakuja kuona haya yote kadiri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu pia hata juzi wakati Mnyika anaulizwa pale, aliulizwa vizuri sana kuhusiana na hayo yote kwamba jamani, kampeni zinakaa kama zimeanza hazijaanza, inaonekana kama kuna maneno yanatupwa huku na huku, tuhuma mbalimbali zinatupwa.
Anazungumza, ndio hiyo nitaka nitafute issue ya kampeni. Ili lakini mjomba, ili tujue sasa huyu anafanya kampeni, si anatakiwa awahubirie wale ambao wanakwenda kumchagua, si ndio? Je?
Na unajua na mjadala mkubwa upo kwenye nini ujue? Kuna kufanya kampeni.
Ndio. Na au kufanya vipindi hivi na nini.
Sasa sijui tunatufanya, lakini kuna mimi nikichukua fomu ya kuwania uwenyekiti siwezi kuchukua kimya.
Yani nikawa nimenyamaza hivi.
Lazima nitawajulisha watu kwamba jamani, nimekaa, nimetafakari, nimeona Lupokela kwenye hiki chama chetu hatoshi tena.
Nachukua. Hatufai. Mimi nataka niingie.
Hatoshi kwa sababu tulimpa hiki akafeli, tukampa hiki akafeli, na hiki akafeli. Kwa hiyo kwa haya yote mimi naomba nichukue hii form, nitawania hii nafasi ili nianzie hapo.
Mimi
Je, hiyo ni kampeni au sio kampeni?
Anauliza mimi tena.
Tunaulizana.
Tunaulizana. Mimi sio ni mbaya. Kwa sababu umechukua yani kampeni mimi naamini mpaka ukija kwa wale ambao wapiga kura sasa.
Kampeni ni ipi? Nikija nikisema wapiga kura
Sio unaelewa vizuri.
ambayo inafanyika siku moja tu, siku ya mkutano pale.
Bas, je, inafaa kwa ile siku moja au hizi ambazo za huku nje ndo kampeni zenyewe za chini kwa chini? Ila ukichekecha sana, ukichunguza sana, ukarudi na kwenye katiba hizo, kuna watu sifa hawana.
Juzi wakati Mnyika nasoma pale nikamwambia ndugu yangu Kisa, nikamwambia unajua katiba hii basi ngoja tuchukue tena wengine form kwa sababu inaonekana hawa wote sasa hawapo.
Kuna watu sifa hawana. Sifa mimi nakwambia, kweli.
Kwa mujibu wa hichi anachokizungumza Mnyika hapo,
Kwa kile alichokuwa anazungumza, issue ya kampeni na nini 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 zile.
tupiana maneno, washatupiana sana. Kuna vitu mwongozo ule nani
Ule mwongozo nini? Kampeni za chini chini. Yaani ukimsikiliza alichotoa ufafanuzi
mambo ya kuleta wajumbe da sijui nini nini.
akasema issue kwa hiyo sasa ukifuatilia pia na yaliyozungumzwa, pengine mimi sijaona sehemu ambayo pengine mwenyekiti sijaona mwenyekiti afanye.
Kuna mwenyekiti mmoja wa mkoa huko aliibuka, alikoibukia akamrarua Lissu vizuri sana.
Akatimuliwa.
Mnyika amesema taratibu zinaendelea.
Ni mmoja taarifa.
Tayari wameshamtimua.
Unaona taarifa iko wapi ile?
Alisema ile kwamba tayari ishawafikia taarifa hiyo, wamerudisha kwenye kanda yake, kanda ishughulike naye. Kwa hiyo sijajua kama wameshamtimua, lakini ilivyoonekana kwa kauli ya John Mnyika ilikuwa kuna hatua zinachukuliwa dhidi yake.
Nilikuwa na kila siku au na kwani
Chadema wanatuchanganya na chama chenu.
lakini kampeni zinatakiwa zifanyike wapi?
Mambo yamekuwa mengi sana.
Kampeni zinatakiwa zifanyike wapi?
Kampeni ni nini? Yaani maswali ni mengi kweli kweli, lakini tutajua tu. Tutajua.
Kwa hiyo wamepoteza sifa.
Kwa mujibu wa Odero, Charles Odero, mgombea wenyekiti wa tatu huyu wa chama, yeye abaki awe mwenyekiti mpya wa Chadema.
Inabidi wagombea wakatwe.
Sasa itakuwa shindani na mtu anapita bila kupingwa.
Sasa watatu wamepoteza sifa.
Wawili.
Wawili. Wagombea wawili wamepoteza sifa, yule mmoja kaunga jitihada.
Mmoja alitoweka.
Kwa hiyo kabaki mmoja.
Isikojulikana.
Ila sio kwa mujibu wetu. Wewe usije kusema oh tumepokea Nasema wagombea hawana sifa.
Charles Odero. Odero Charles Odero. Yeye amesema wagombea wawili hawana sifa.
Sasa wakati hilo Nipashe limeandika hivyo kuhusiana na Chadema.
Amewataja kabisa.
Huku gazeti la Uhuru kweli daima lenyewe limesema wakili aishukia Chadema kuhusu tuhuma za rushwa.
Wakili gani? Na anasemaje? Mbona mmeandama Chadema jamani kipindi hiki?
Unajua kulikuwa na story mbalimbali kuhusiana na Chadema na rushwa.
Zilikuwa zinaibuka sana.
Lakini wakati mwingine kiongozi mkubwa amezianzisha.
Makamu mwenyekiti alizisema wazi.
Makamu.
Kuna hela sijui inatoka wapi.
Si
Si chama chetu hakijawahi kuwa na hela.
namna hii
Mimi sijawahi kufanya kampeni ikawa rahisi kuzunguka mikoani kirahisi.
hivi tunakwenda.
Lazima gari ikwame njiani tusukume. Sasa hivi hatusukumi.
Akaona nataka kuwa na ugumu hivi.
Sasa hivi kikwama tu. Helikopta hapa tumepanda tumeenda. Sielewi ile inatoka wapi.
Inabidi tuulizane.
Tunapata wapi hela? Yani wamepata, yani Mheshimiwa Lissu yeye kuwa na hela naona ni haiwezekani yani anakuwa Tunapata wapi maisha yanakuwa marahisi?
Hapa anasema inabidi majibu. Inatoka wapi? Sasa wewe si kiongozi, lazima ajiulize.
Hatujawahi kuzoea mambo haya, maisha mepesi.
Mjomba basi. Hebu niache kwanza mjomba. Sasa tuhuma za rushwa zinazotajwa kugubika mchakato wa uchaguzi wa viongozi wa juu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema zinaelezwa kukiondolea sifa ya kuwa chama safi kinachoweza kusimama kupinga ufisadi.
Ndio. Haya yote wakili atulie amalize uchaguzi. Wakili akitulia amalize uchaguzi tutamuuliza mwenyekiti.
Ni kweli, yes.
Sasa hivi ukiwauliza kila mtu anapambana kwanza arudi kwenye ashike nafasi yake.
Wakili atulie kwanza kwenye nafasi.
Anayetaka mwenyekiti anautaka tena, anayetaka anataka.
Kwa hiyo makamu kwa sababu ametaka kupanda cheo, ikatokea amekosa.
Swali kila siku tunauliza hapa. Tamtafuta tunamuuliza.
Yani so kuondoka. Huku si makamu tayari wako wanaogombea.
Akikosa manake makamu mwingine anakuja.
Kwa hiyo anakuwa mwanachama kawaida.
Kwa mwanachama kawaida.
Ama sasa kama kuna kuwa na cheo mwenyekiti aangalie.
Labda sasa avizie sasa ubunge mwaka huu mwishoni mwezi wa 10 kule.
Arudi sasa kule Singida akawaeleza wananchi.
Kwa hiyo atakuwa mwanachama kama wanachama wengine.
Hata mwenyekiti akishindwa uchaguzi,
Akikosa. Kwa mfano mwenyekiti sasa huyu
Freeman Mbowe anakuwa mwanachama wa kawaida.
Bwana huyu ni mwanachama wa Chadema.
Chadema.
Au pengine sasa akishinda labda namna gani ndo bwana huyu ni
Chama kinaweza kumpasa zile vyeo vile vya kistaafisha zile labda.
Vile huku sijavisikia. Au huku umevisikia?
Labda vile mshauri wa chama.
Sasa vile nimeviona kule na kule walivitangaza mapema.
Mshauri wa chama. Hizo hazikatazwi hizo. Kuwa mshauri wa chama. Unapewa tu hizo.
Sema Msimamizi mkuu.
Mshauri wa chama. Hizo hapana. Hizo kwenye katiba.
Sasa ndio nasema nakuja msimamizi mkuu, mbona ile pale ambao nimeona jana walikuwa kwenye moja ya mkutano wao wa ndani. So walitoa moja ya cheo. Baada ya kuondokewa. Baada ya kuondokewa na yule kiongozi mkubwa kwenda upande ule pale ambao wenyewe wamesema issue za mahusiano. Wakatoa cheo kikubwa cha juu kama unakumbuka.
Haya,